Ya watoto, ambapo leo tulicheza pia sauti ya Mheshimiwa Spika pale alichokizungumza. Bila shaka hayo ni maoni ya mdau kuhusiana na hilo. Sijui kuna ambaye ana maoni tofauti na hili ambalo sasa hivi linazungumzwa, lakini kwa sababu tayari Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekwisha kuzungumza kitu, lakini pia jana tulisikia kauli ambayo ameitoa Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Injinia Hamad Masauni alichokizungumza. Bila shaka pengine sasa tusubirie kuona nini ambacho kinafuata. Natamani kusikia JB hili unalitazama kwa namna gani? Tukiweka tafsida tafadhali.
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa JB Masawe. Kwa kweli katika hili ambalo tunalizungumza hapa leo, nionyeshe masikitiko yangu makubwa sana kwa haya mambo yanayoendelea katika taifa letu. Ni kweli Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa tamko na nafurahi kwa sababu sasa ameingia katika kutoa maneno ambayo Watanzania wengi walikuwa wanahitaji kusikia na kwa wakati mwafaka. Lakini katika hili la huyu mzee wetu Ally Kibao, hili jambo linahuzunisha sana. Huyu mzee ni kweli ameshushwa kwenye basi, lakini kwa bahati nzuri wakati anashushwa kwenye basi inasemekana kulikuwa na askari wa usalama barabarani katika lile basi na namba zake za simu zilirushwa kwenye vyombo vya habari. Tulitarajia mpaka leo jeshi la polisi wameshapata ushirikiano wa yule askari na wamekamata baadhi ya watu ambao wanahusishwa na hili tukio, lakini mpaka leo tunaona kimya. Japo kauli zimetoka kwa waziri wa mambo ya ndani, kauli imetoka kwa rais, lakini tulikuwa tunahitaji kuona kwa kupitia waziri wa mambo ya ndani kwamba kuna uwajibishwaji wa watu dhidi ya matukio haya ambayo yanaendelea mpaka sasa. Na nionyeshe pia masikitiko makubwa kwa bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo hili lilipopelekwa bungeni kuhusu utekaji, ilikuwa ni jambo sensitive sana na ilitakiwa bunge lijadili jambo hili kwa dharura, kwa sababu ni kilio cha Watanzania wengi. Kila kona ya Tanzania kuna utekaji, kuna mauaji, kuna matukio ya kutisha yanayotokea kwa namna hii. Sasa hii nchi yetu ni nchi ya amani na ni nchi inasifiwa kwa dunia. Watu wanajua Tanzania ni kisiwa cha amani. Leo tunataka kuharibu nchi yetu yenye amani kwa kitu kinaitwa watu wasiojulikana wanaoteka watu na kuua watu. Sidhani kama ni busara na haipaswi tufikie huko. Mimi niombe ama nitoe wito kwa vyombo vya usalama na ulinzi katika taifa letu, ebu waje na majibu yanayofaa kwa Watanzania. Wasifikiri kwamba Watanzania hatuelewi au ni wajinga kabisa au hatujui nini tunachokifanya. Watanzania tunajua na tunaelewa. Na ukiona Watanzania wanalalamika, wanalia, ni kwamba wanajua kwa nini wanalia. Jana kwenye mazishi ya mzee Kibao wamefikia maamuzi watu wa Tanga. Wamesema hatuna bunduki, hatuna magari ya polisi, hatuna silaha yoyote, lakini kwa jambo hili baada ya siku 3 tunaamsha maombi ya kumkabidhi Mungu ili wote waliohusika na tukio hili na matukio mengine yanayofanana na haya ikiwemo ya utekaji, Mungu awaadhibu kwa kupitia yeye. Sisi hatuna nguvu ya kuwaadhibu. Kwa hiyo mimi na mimi naungana nao, na ikiwezekana Watanzania wote tuungane nao ili kutokomeza hii hali ya utekaji na mauaji katika taifa letu ya watu wasiojulikana. Asante sana.
Pengine tuhitimishe hapa ili tutoke kwenye hili ambalo tunalitazama. Nini kifanyike yani ili tutoe hii sintofahamu na vitu kama hivyo? Maoni yamekuwa mengi, lakini pia tumeona maandiko mbalimbali, watu maarufu na vitu kama hivyo, lakini pia yale ambayo yamezungumzwa jana. Mdau umetaka kuzungumza hapo, tukitumia tafsira zetu vizuri kabisa na ukali wa maneno tuangalie, alafu tuliweke sawa hili.
Asante. Mimi naitwa Rogasiani Hamisi Masawe. Nazungumzia habari ya mzee wetu marehemu Kibao.
Lakini mbona amuulizi wanasoka na wenzake wako wapi? Wale sio wanadamu? Lakini imetoka wanadamu naanza kuibuka. Kwani amuulizi wanasoka wako wapi? Iulizeni serikali wanasoka na wenzake wako wapi? Hili jambo limekuwa linajirudia rudia sana la utekaji utekaji. Halafu spika linatolewa bungeni kwamba linaulizwa bungeni, analimaliza tu kimya kimya, wakati lilikuwa ni jambo la dharura, litakuwa lizungumziwe bungeni kwa umakini. Tunataka serikali ichukue hatua. Tunaangalia hata waziri aliyazungumza hajatosheleza kwa jamii. Kwa sababu ukiangalia, unakumbuka kashfa ya marehemu Mzee Ali Hassan Mwinyi, yale yaliyotokea kule Shinyanga. Alifanyaje? Alimwambia mwalimu kwa hapa naomba ni resign tu, nisiuzulu. Na kweli namshukuru sana marehemu Mzee Ali Hassan Mwinyi. Lakini wazalendo wakati wa kama Mzee Mwinyi hawapo, wanang'ania tu ulaji wakae tu, lakini hao watumishi wa kweli kwa dhati.
Kwa mdau unaamini kwenye kujiuzuru ndio tunaweza tukamaliza matatizo haya?
Kama umeshindwa kazi kwa nchi zilizoendelea na utaratibu wa haki, wanataka wajiuzuru, wameshindwa. Sisi kuna wasomi wako wengi, wasomi wako wengi mitaani wenye weledi. Tuliona wakati wa Mrema alikuwa anachapa kazi, hakukuwa na haya mambo, wala wakati wa Mzee Nyerere hakuwa na haya mambo kabisa. Utekaji tumekuja kuona kushangaa sasa hivi. Tumekuja kushangaa sasa hivi utekaji. Wakati wa Mwalimu hakuwepo, wakati wa na Mrema alikuwa mambo ndani, hayakuwepo haya mambo. Na alikuwa akitokea kidogo wakati wa Mwalimu anakemea saa hiyo hiyo. Na hajaitokea kwanza enzi ya Mwalimu. Sijasikia mimi. Ilitokea kule tu wakati nani marehemu Dr. Kleruu aliuawa na mtu mmoja kwa sababu ya wakati wa vita ya ujamaa. Na hiyo ndio kauli alitoa kali Mwalimu tu, lakini na ilitoka kwenye vurugu vurugu za ajabu ajabu. Hajitetea ni Dr. Kleruu. Alikuwa msomi mzuri sana. Lakini sasa hivi sijasikia hatua kali zinachukuliwa kuhusu jambo hili. Asante sana.
Nafikiri nimeeleweka. Mimi nafikiri ni maoni ya wadau kuhusiana na habari ambayo tumeisoma na bila shaka umesikia nini ambacho wao wanachokimaanisha. Lakini kwa mtazamo wangu na maoni ya Wino Mzito, bila shaka yako ambayo ametolewa ufafanuzi na tuliyasikia, ya waziri tumeyasikia, ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuliyasikia, lakini pia hata ya bunge alotajwa hapa bila shaka tuliyasikia na yenyewe wakati yanazungumzwa, tuyaachie hapo. Gazeti la Mwananchi limesheheni zaidi ya habari hiyo. Ukisogea tena kwenye tahariri utakuta hapa matukio ya utekaji, mauaji hayakubaliki, tuyapinge, imeandikwa. Lakini kwingineko ni ofisa tashrifu huyu afunguka, lakini Dr. Shaw akemea, imeandikwa pia hii, utakutana nayo. Bwana Samia asisitiza maadili, uwazi, ununuzi wa umma. Tuliwahi kuzungumza kitu hapa kwenye masuala ya ununuzi hapa hapa kwa wafanyabiashara, kwa wale ambao wakati mwingine wamekuwa wakiongeza sifuri na vitu kama hivyo. Sasa bwana, unaambiwa Rais Samia Suluhu Hassan amewataka wataalam wa ugavi na wanunuzi, umeona bwana, kutoka nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC kuzingatia maadili, uwazi na uwajibikaji ili kutoa huduma bora kwa wananchi. Pia amewaasa bwana kuongeza tija kwenye miradi ya maendeleo. Umeona bwana, na amesisitiza kuwa fedha nyingi zinazotumiwa katika nchi za EAC zinatokana na kodi za wananchi, hivyo ni muhimu kusimamia kwa uangalifu mkubwa ili kuepusha bwana athari ikiwemo rushwa. Ununuzi uzingatiwe, watu wanyooshe hivi, mambo yakae vizuri. Limeweza kuzungumzwa pia kwenye gazeti la Mwananchi, pia utakutana nalo. Bwana, mbinu na teknolojia za kisasa kutumika kuwainua wavuvi, imeandikwa katika ukurasa wa 5, utakutana nayo hapa kwamba kuwepo na mbinu za kisasa ambako waziri wa mifugo bwana uvuvi Abdallah Ulega yeye amesema Tanzania inatarajia kujifunza mbinu na teknolojia mbalimbali kwenye sekta ya uvuvi kutoka nchi ambazo zinaendelea bwana, ili kuwainua wavuvi nchini ambao wengi wao ni wadogo. Sasa nipo na wafanyabiashara hapa, sio mbaya sana. Tuache masuala haya ya uvuvi, twende kwao wao. Sijui ni kwa namna gani wafanyabiashara na sisi pia huku tunazidi kujiendeleza, lakini pia juzi kuna mdau alizungumza kitu hapa kuhusiana na mifumo, teknolojia na vitu kama hivyo. Sijui sasa hivi imekuwa ikiturahisishia kiasi gani hasa kwenye biashara zetu, lakini pia kwenye masuala mazima ya ukusanyaji wa kodi na vitu kama hivyo. Kwenye hili natamani nisikie baada ya juzi mdau mmoja hapa alisema jambo kwamba bwana mifumo isomane kidogo. Akisema pia sio hivyo tu, wakati mwingine kuna watu wa huko huko ndo wanajichomeka kwenye hii mifumo, tuliangalie hili. Sijui sasa hivi iliko kwa namna gani. Mwenyekiti, kidogo ukichokoza katika hili kidogo kwa mtazamo wako. Aanze katibu kwa uchache wake, sasa hivi mfumo na nini, teknolojia na vitu kama hivi kwenye biashara zetu.
Kwa majina naitwa Frank Nduta na nishukuru mwandishi kwa kunipa na mimi niweke neno hapo kwenye mambo yanayohusiana na biashara. Teknolojia kwa sasa hivi inaenda mbali, imekuifuata. Kwa upande wetu sisi kwenye biashara sasa hivi hatuoni tatizo, mifumo bado inaendelea kurekebishwa, lakini kwa sasa hakuna tatizo lolote. Labda kama patakuwa na tatizo, kwa sababu midomo ipo, tutalisema. Ila kwa upande wa wavuvi, kwa hiyo habari ambayo umeisoma, unajua uvuvi inaweza ikawa ni tija kubwa sana kwetu, ukizingatia kwamba Mwenyezi Mungu alitujalia kuwa na ukanda mkubwa wa bahari ambapo kimsingi hatujawahi kuutumia. Wavuvi wengi wanatumia mitumbwi, wakati wenzetu kule wanatumia mameli. Kwa hiyo kama hilo ameliona, ni vizuri sasa serikali iingie mfukoni, ifanye facilitation, wanunulie mameli ya kutosha, wafundishwe vizuri, yafunguliwe pia na maviwanda ya kuweza kuchakata hizo samaki, kwa sababu zikivuliwa kwa wingi zikaweza kusindikwa vizuri, maana yake samaki wa Dar es Salaam anaweza akaliwa hata sehemu zingine, Songea huko na wapi, mambo yakawa mazuri. Kwa hiyo kikubwa, kama hiyo fursa imeonekana na bado iko wazi na eneo tumepewa hilo, inabidi litumike, tusiwe tunakalia kulia tu kwamba hatuna fursa, hatuna fursa. Pia inaweza ikatumika kama njia ya kutuletea pesa za kigeni, kwa sababu tukipata samaki wengi na samaki wanakubalika kila kona, wanaweza akapelekwa hata Ulaya na kwingineko. Kwa hiyo teknolojia ni muhimu sana. Pia serikali iingie mfukoni, facilitate hata ufugaji wa samaki ziwani, baharini, ili kiwe kivutio kikubwa na iwe sehemu kubwa ya kutuingizia mapato. Inaweza ikatusaidia sana, badala ya kukimbizana na vifurushi vidogo vidogo kwa wafanyabiashara ama walipa kodi wakabaki kuwa wale wale, lakini tukifungua fursa nyingine inaweza ikapunguza mzigo pia kwa walipa kodi wengine, na hata mfumuko wa bei ukapungua wa bidhaa zingine, kwa sababu nchi itakuwa inapata kutoka kwenye engo nyingine pia. Asante.
Haya, imekaa hivyo bana. Gazeti la Uhuru kweli daima ukurasa wa mbele kabisa, tuachane na Mwananchi. Lenyewe limeandikwa bwana, agizo la Rais Samia laanza kutekelezwa. Imeandikwa hivyo kuhusu uchunguzi bwana, kifo cha aliyekuwa mjumbe wa sekretarieti ya Chadema, serikali yaomba wenye taarifa kusaidia kuwakamata watuhumiwa wajitokeze. Bwana, huku kuna minong'ono, oh bwana unajua nini nini. Peleka taarifa jeshi la polisi. Ukipeleka pale watu wanafanya taratibu nyingine, mambo yanakuwa mazuri. Sio mimi jamani. Naona watu mnaitaka sana hii taarifa, imeandikwa mno. Ulikuwa unasemaje mdau? Bwana, wenye taarifa mpeleke tafadhali, tafsida.
Asante ndugu mtangazaji, lakini mimi kidogo niwe na mtazamo tofauti. Tunasema wenye taarifa wapeleke. Wenye taarifa wanampelekea nani? Ikiwa watuhumiwa, wananchi wanalalamika, wanalalamikia hao hao ambao wanahitaji taarifa zetu, kwa sababu ili upeleke taarifa unapeleka kwenye jeshi la polisi. Jeshi la polisi ndio wanaolalamikiwa sana. Hata unasema huyu Ally Kibao alivyokamatwa alipandishwa kwenye gari ya AST, nini PT. PT maana yake ni gari ya polisi. Sasa uje uniambie nipeleke taarifa mimi, nikigeuka mtuhumiwa nitasema nini? Kwa hiyo lazima tuwe na mashaka wananchi. Sasa hivi mimi nimepita Mwembe Chai asubuhi, ndugu mwandishi, nikakuta maaskari wanakimbizana na watu ovyo, nikajua sasa watekaji wamekuja mtaani. Mpaka mwendo kasi limesimama, nataka kumgonga askari na bunduki lake pembeni, sijui. Lakini sasa imekuwa ni taharuki kubwa sana. Nitaka ushuke kwenye daladala niseme jamani, sio watekaji hao, waangalieni vizuri, kwa sababu nimeona shida sana. Sasa hivi imekuwa ni shida, hata polisi itafika mahali watashindwa kumkamata mtu muhalifu, kwa sababu muhalifu hatojulikana na anayetekwa hatojulikana. Wananchi watachukua tahadhari kubwa ambayo itafanya jeshi la polisi ndio kufanya kazi yake. Mimi nashauri kama kweli agizo la Mheshimiwa Rais limeanza kutekelezwa, basi wale wanaotuhumiwa, waziri wa mambo ya ndani, sijui IGP, wakae pembeni, ili uchunguzi ufanyike huru. Sasa tunafanyia uchunguzi mtu ambaye yupo pale na ndio anayemchunguza. Mimi sioni kama ni sawa. Malalamiko haya ni ya muda mrefu, utekaji umekuwa muda mrefu, wizi wa watoto, hatuelewi nchi inaenda wapi. Sasa hakuna usimamizi. Niishie hapo ndugu mwandishi.
Unataka kuweka neno? Malizia.
Nashukuru ndugu mwandishi kwa kunipa nafasi. Kwangu mimi bado ninaamini jeshi la polisi lina nafasi ya kuchunguza, hata kama wao ni sehemu ya watuhumiwa, lakini haiwezi kuwa ni polisi wote ni watekaji. Yaani kwa mfano kama wameteka wa Dar es Salaam, polisi wa Kigoma, wa wapi, hata vituo vingine pia wanaweza wakaendelea kuwa wasafi na kuendelea kufanya vitu vizuri. Na bado mimi naweza nikiendelea kuamini kwamba wanaweza wakawa sio polisi, likawa ni genge tu jingine. Ndio maana hao pia wameomba mwenye taarifa apeleke. Ni vizuri kama imefikia pahala sasa wameamua kufungua jarada na kuomba watu wenye taarifa wafikishe, ni vizuri tuwape muda ili sasa tuwahukumu kwa kuwapa nafasi, kwamba tuliwapa nafasi ya kulichunguza, mmeshindwa kufanyaje? Kulichunguza. Na mimi bado mpaka leo naamini kwamba wakiamua kuyakomesha haya yataisha huo ujinga wa kuteka watu. Mimi nadhani ifike mwisho sasa. Binadamu wengi na binadamu bado wanahitaji kuishi kama hao hao watekaji ambao wanaendelea kuishi. Hicho kitu waachane nacho, na kinachafua image ya nchi, kinachafua hata jeshi la polisi, hata kama ni wahusika ambao wanahusika kitu hakina maana tena.
Bwana, tumalize kwa uchache sana ndugu yangu. Au kamaliza alozungumza kidogo. Kidogo sana.
Kwa jina mimi naitwa Julius Marwa. Nilipenda kuzungumzia kidogo katika swala hili la utekaji kwa sababu limekuwa likiharibu image na limekuwa likitokea mara kwa mara, hata katika awamu zilizopita imekuwa likitokea, lakini lawama zatupiwa juu kwa viongozi wa juu. Kwa hiyo nimeona hata katika awamu hii tena japo imeendelea tena kutokea. Kwa na ukiangalia katika upande unaotokea, inatokea katika wale watu wa upinzani, mara nyingi katika watu wa upinzani. Kwa hiyo hii inaweza ikasababisha hata mtafaruku kati ya labda wanachama wa CCM na wanachama wa Chadema, katika watu wa kawaida, hata ile katika jamii tu, sababu anza kaisi huyu ni adui yangu, huyu ni adui yangu. Kwa kumbe jambo hili litakapofuatiliwa kwa undani zaidi, likawekwa wazi, hiyo itaweza kuondoa hata ile migongano kati ya wananchi kwa wananchi ambayo ipo.
Bwana, fact umezisikia ambazo zimetolewa. Sasa tuhitimishe na hii. Ziara ya Rais Dr. Mwinyi Indonesia kuzaa matunda. Rais Mwinyi ameenda Indonesia, lakini pia tuliona China juzi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwepo pale. Mambo mengi sana yamezungumzwa. Tuko na mwenyekiti wa wafanyabiashara hapa. Mwenyekiti, tusikie kidogo wafanyabiashara na wenyewe juzi nilizungumza nao hapa. Ziara hizi za marais wetu nje ya nchi, hasa kwa nchi ambazo wakati mwingine zinatajwa ni nchi ambazo za kibiashara. Utasikia hapa wafanyabiashara, nimefuata mzigo China, vitu kama hivyo. Zina manufaa kwa namna gani kwetu sisi wafanyabiashara, iwe elimu ama uchambuzi wako? Mwenyekiti upo hapa, karibu sana mwenyekiti.
Nashukuru na kwanza niwapongeze East Africa kwa ubunifu huu kuja kukaa na wafanyabiashara, lakini kupata mawazo ya moja kwa moja. Hapa mnapata mawazo ambayo hayajapikwa, ni mawazo halisi kwenye sehemu sahihi. Lakini pili, naomba niweze kutoa ufafanuzi wangu mfupi kwa hizi hoja mbili tatu ambazo umezizungumza hapa. Kwanza ikianza na ile hoja ya mambo yanayotokea sasa hivi kuhusu utekaji, lakini naomba niwaambie wafanyabiashara wawe na subira. Mheshimiwa Rais alishatoa kauli. Kinachofanyika ni kuharibu image ya Mheshimiwa Rais. Sidhani kama wanajenga. Mheshimiwa Rais ni mama, mama mwenye watoto, lakini wanachokifanya ni kumtengenezea tu sura ambayo sio rafiki kwa jamii ya Watanzania, waone kama mama katika uongozi wake una ulakini ulakini. Mheshimiwa Rais ametoa kauli hiyo, tunaendelea kumwambia kwamba awashughulikie ipasavyo watu waleta taswira nzuri, sio tabia yetu wala sio. Lakini pili, kuhusu swala la mifumo, baadhi ya mafuta waagizaji wana kodi karibu 25 mpaka 30, lakini zote zinasomana sehemu moja. Ndio maana ukienda unapata risiti yako ya FD bila enforcement yoyote. Niomba Tumeomba taasisi, tumeongea na kamishina mkuu ailete ile kwamba tunategemea za forodha zita reflect na kodi za DRC wasome ili tusiwe inaleta afya kwenye biashara, na hilo wanalianza, na tunataka pia wasomane mpaka fire wasomane ijumlishwe kwenye mfumo kama leseni, ili Kariakoo ukiwa na leseni yako kodi ya fire, halmashauri na mengineo yalipwe kwenye kapu moja, usumbufu usiwepo. Lakini jambo la mwisho ambalo mlizungumzia kuhusu ziara za Mheshimiwa Rais, kitu nataka niwaambie wafanyabiashara na Watanzania, bahati tulionayo, tuna rais ambaye ana vinasaba vya kibiashara, tuna rais ambaye anapenda biashara. Mheshimiwa Rais Mama Samia ameonyesha wazi tangu ameanza kutoka nje ya nchi, kila safari aliyofanya imeleta manufaa. Tuliona juzi kwenye Sabasaba, tuliona kuanzia watu ukija mpaka Indonesia walikuja kwenye Sabasaba na walikuwa wanatuomba tukae nao tuzungumze nao. Lakini katika nchi zetu ambazo tumezunguka kama Zambia, ukiangalia Kongo, leo hii tunafanya biashara kubwa sana ya mazao kupeleka Zambia. Kwa hiyo kila safari anayofanya ni busara yetu sisi tumwangalie, kwa sababu ni mwanadiplomasia namba moja. Kwa hiyo kila safari akifanya inakuja na matunda yake. Lakini tunapongeza zaidi kwa safari aliyoenda kuifanya China, kwa sababu China tunamtegemea karibu 80% ya bidhaa zetu za ndani ya nchi. Umeona na group la wafanyabiashara, umeona vikao na wawekezaji wakubwa, ni manufaa makubwa kwetu sisi wa Tanzania. Kwa hiyo kikubwa anachoendelea kumwombea ni kwamba akienda ziara nyingine atukumbuke na sisi wa Kariakoo huku kidogo, sio wa Kariakoo, na sisi tuende naye kama alivyoenda na wale wasanii kipindi kile, aliwafungulia fursa kwa asitutupe, atukumbuke ambao tunampenda sana na kumwamini, tushirikiane naye. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi alivyoenda Indonesia, siku zote rais anapokwenda kwa ziara ya kibiashara au nje ya nchi kwa mambo yote ya kidiplomasia, anakuwa na convoy ya wafanyabiashara. Kuna vile vikao vya mtu kwa mtu B2B ambavyo vinaleta trust kwa serikali kuona kwamba kiongozi wa nchi amekuja, tubageni tuzungumze, inaonyesha ile uhalisia wake. Kwa hiyo tuendelee kuwapongeza na tuendelee kuwashukuru, na mimi niombe wa Tanzania na wafanyabiashara tukae kamu, mambo mazuri yanakuja, tuendelee kuungana na serikali yetu.
Bwana ni mwenyekiti wa wafanyabiashara akihitimisha kwa namna hiyo. Naona muda sio rafiki sana, na Waswahili washasema usishindane na muda, wakati ni ukuta. Kwa wakati wote ulikuwa nami, naitwa John.